Mtazamaji, sasa ni rasmi kwamba maandamano ya kushinikiza serikali ya Kenya Kwanza kushughulikia matakwa ya muungano wa Azimio yatang'oa nanga Machi 20. Kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga alitangaza kuwa maandamano ya kitaifa yataanza rasmi Jumatatu tarehe 20 mwezi Machi baada tu ya makataa yao kutamatika usiku wa Jumatano wiki hii. Baada ya kukamilika kwa makataa ya siku 14 ambayo mrengo wa upinzani Azimio ulipa serikali ya Rais William Ruto, kinara wa Azimio Raila Odinga ametangaza kuanza kwa maandamano ya kitaifa.
Wiki mbili imepita na jamaa hawajafanya chochote. Wamekita na wamekaa ngumu, wamefanya chochote. Kwa hivyo tumesema wakati sasa imepita. Kwa hivyo tumesema kuanzia siku ya leo tunaanza sasa kipindi kipya ya ukombozi. Tunaanza ile chama chetu ya ukombozi wa taifa letu, chama cha kutetea demokrasia katika taifa letu. Hii itaanza kufanya kazi siku ya leo. Na tumesema tutatumia njia za kikatiba na kisheria. Tutakiuka sheria au katiba letu. Katiba letu inaruhusu Wakenya kusimama pamoja na vile vile wanaweza kupinga serikali, wanaweza kufanya maandamano, wanaweza kufanya mgomo, wanaweza vile vile kukaa pamoja na vile vile kupeleka kumbukumbu kwa shirika zozote.
Kulingana na Odinga, maandamano hayo yatakamilikia jijini Nairobi tarehe 20 2023, huku wakiwataka wafuasi wa mrengo wa Azimio kujitokeza kwa wingi.
Alafu mwisho tumesema ati tuko na dira na tarehe 20 ya mwezi huu wa Machi. Tarehe 20 mwezi huu wa Machi, Wakenya ambayo wanafuata Azimio na hii chama ya kulinda demokrasia katika taifa letu watakuja Nairobi. Hii ni siku ya Nairobi. Watakuja Nairobi na kutakuwa na maandamano makubwa hapa katika taifa la mji wa Nairobi kutaka serikali ambaye itaweza kulinda haki yao na sheria zao na kuhakikisha kwamba Wakenya wote wanapata yale ambayo wanataka.
Gharama ya juu ya maisha, kuongezwa kwa ushuru na kukubaliwa kwa vyakula vya GMO ni baadhi ya changamoto ambazo mrengo wa Azimio unadai kuwa serikali ya Rais William Ruto imesababisha tangu kuingia ofisini, hali ambayo inamwacha mwananchi wa kawaida akitaabika.
Kuhakikisha kwamba gharama ya maisha itarudi chini. Wakenya ambao ni wagonjwa wataweza kupata matibabu kwa njia sawasawa. Vile vile wale watoto wetu ambao wanataka kusoma watapata fursa ya kusoma vile tuliwaahidia. Nimesema vile vile wale ambaye wanatafuta kazi watapata kazi. Wale wamama ambaye ni wajane hawana mabwana na wana watoto watapata msaada kwa serikali yetu.
Odinga ametilia doa kamati maalum ya uteuzi wa mwenyekiti na makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC.
Tukasema vile vile tumemwambia jamaa asimamishe kuteuliwa kwa wanachama wa tume ya uchaguzi kabla watu hawajashauriana. Tatu, tukasema tungependa ile nyungu pale ambayo matokeo ya kura ilipelekwa ifunguliwe ili ifanyiwe ukaguzi, ukweli ijulikane. Wiki mbili imepita na jamaa hawajafanya chochote.
Rais William Ruto ameendelea kushikilia kuwa hatatishwa na maandamano ya mrengo wa upinzani. Tangazo la Odinga linatokea katika siku ya kumbukumbu ya handisheki kati ya kiongozi huyo wa upinzani Raila Odinga na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta Machi 9, 2018, hatua ambayo ilizua ufa wa kisiasa kati ya Rais William Ruto wakati huo akiwa naibu rais na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta.
Davis Mberia, Runinga ya Ebru.